Inakuwa vipi, inakuwaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole hapa naona watu wengi kweli kweli wameweza kumwashia moto. Comment za watu zimekuwa ni nyingi kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti video ya Diamond Platnumz bwana akiwa na hawa wanawake huko Italy wakiwa klabu, na Juma Lokole akaja akaandika tu kwamba Simba na swala wake, akaweka emoji ya love. Sasa watu wengi wamemshambulia Juma Lokole kwamba Juma Lokole sasa hivi kitu ambacho anakuwa anakifanya ni kuposti kitu cha kumuumiza ZUCHU, kuposti kitu cha kumkomoa ZUCHU, kwa sababu Juma Lokole sasa hivi ye pamoja na ZUCHU haziivi kabisa, na Juma Lokole waga hamzungumzii kabisa ZUCHU kwa namna yoyote ile. Unaona bwana, kwa sasa hivi unaona bwana, kutokana na kitu ambacho kipo kinaendelea kati ya ZUCHU pamoja na Juma Lokole hawapatani. Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuandika kwamba ni Simba yuko na swala wake, hapa watu wamekuja na kuona kama Juma Lokole bwana anataka ZUCHU aumie. Huyu akaja akasema kwamba washamtaka sana Simba. Anasema wacha tu wacha tu afyandamue. Sijui maana gani huyo. Huyu akaja akasema siku hizi Juma Lokole humposti kabisa ZUCHU. Huyu akaja akasema pia kwamba alipigwa stopu. Huyu akaja akasema ZUCHU shogangu, wewe ndio wewe ndiye uliyewekwa ndani, hakuna shida, wacha fanye huko, hata akirudi tu tunamlia buyo kwanza. Sasa hivi akaombe radhi uwanja wa Taifa. Ila nini anasema kwamba ila nini na zawadi juu. Anasema kwamba pressure huyo ndege ni wetu. Sijui maana gani. Ana maana gani hapa mwishoni hapa? Anasema pressure huyo ndege ni wetu. Yakaja akasema pia kwamba ila Chibu bwana anajua kweli kweli kumsisimua ZUCHU. Yakaja akasema sasa ZUCHU anahusika vipi hapo jamani nanyi? Anasema hicho mbona ni kitu cha kawaida nanyi mmezidi ushamba. Yakaja akasema mbona nimemuona demu wangu anambusu. Yakaja akasema pia kwamba kama unaweza kudate na Diamond Platnumz basi unaweza kuiongoza Kenya. Yakaja akasema ZUCHU ngoja aje, anasema kwamba ZUCHU ngoja aje apasue nyumba. Yakaja akasema basi ZUCHU akiona anabeba mabegi yake anasepa. Kwa sababu kwamba mbona mnaposti clip kama mnampenda ZUCHU. Yakaja akasema kwamba na walivyo jamba jamba hapo sasa. Anasema oneni vile watu wanatoroka, tujifunze ku Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa na hela hata kumuomba msamaha mpenzi wako hutumii nguvu kubwa. Akitaka asamee, akitaka aache. Huyu akaja akasema pia kwamba ZUCHU typing and deleting. Huyu akaja akasema Juma Lokole anafurahia ujinga wa bosi wake. Huyu akaja akasema pia kwamba King'ang'a apambane. Huyu akaja akasema ZUCHU typing in Swahili than deleting in English. Anasema kwamba leo lazima begi tubebe tena. Kwa sababu kwamba ZUCHU anataka azimie Juma Lokole. Yakaja akasema walinzi wawe makini sana na Zuhura chonde chonde. Yakaja akasema kwamba anatumaini analipisha, kwamba anatumaini analipisha sio kupiga picha bure. Mwenzie Chris Brown analipishaga dola bukubuku kila picha moja. Yakaja akasema pia kwamba ina maana yupo mawindoni. Yakaja akasema kwa nini ZUCHU anaandika na kufuta? Yakaja akasema kwamba hapo ZUCHU ndo yupi kwani? Kwa sababu kwamba Fadhila madirisha kandara usijua maana gani? Kwa sababu kwamba jamani ZUCHU anavumilia mengi, anasema pesa hizi du. Huyu akaja akasema ningelikuwa mimi ndo Diamond Platnumz ningeenda kuwadinya wote, mademu anashoboka hivyo kama amemuona malaika. Kwa sababu kwamba yani Simba anavyofanya mdomo ni kumaanisha hataki. Namuombea msamaha kwa Bimdashi. Yakaja akasema kwamba Zura atavunja magari na vijiko usiku huu. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo uyapendayo Juma Lokole, ili mradi ZUCHU tu aumie. Mwingine pia akaja akasema kesho tutakutana na waraka wa Paulo wa Yohana. Huyu akaja akasema pia kwamba ZUCHU lazima aende kwa mzee Magoma kupiga rukujwa. Mwingine pia akaja akasema umalaya tu kuoga, kwa sababu kwamba kinyanga mizigo juu.
Kwamba king'ang'a mizigo juu, kwa sababu kwamba hivi hawa wanamjua ZUCHU Othman Sudi. ZUCHU ana type na kudelete. Yaani makosa aliyofanya ZUCHU ni kutoka na bosi wake, na atajua hajui, atulie, dawa imeingie polepole, maana huko Diamond Platnumz hawezi lala na peace, hawezi lala bila peace kali. Yakaja akasema being kind costs you nothing. Anasema though ZUCHU has no time for haters. Yakaja akasema we naye umbea haunogi kwa Kiingereza. Yakaja akasema pia kwamba asingetokea kwenye hiyo party angejilaumu sana. Yakaja akasema pia kwamba hiyo ndo raha yake. Mke mwenza na ZUCHU toka uzimwe kumposti ZUCHU wetu, angalau umepata cha kumkomoa nacho. Manake hapo anamwambia Juma Lokole kwamba mke mwenza wetu toka umezimwa na ZUCHU usimposti. Anasema angalau asivyo umepata cha kumkomoa nacho, kwa sababu kwamba mpaka anataka bosi wake achukue walevi wa humo humo klabu ili Juma Lokole tu afurahi. Anasema kwamba du, ili aweze kumkomoa ZUCHU. ZUCHU ni mwanamke aliyebarikiwa na amefanikiwa, binadamu mtabaki tu mnaumia. Yakaja akasema I hope our ZUCHU hajaiona hii. Yakaja akasema pia kwamba what is the big deal about it? Amevumilia busu la Fantala Netflix ndo ababaike na hii. Yule hata akimkuta Diamond live kitandani anafanya mapenzi atamsamehe hapo hapo na kuendelea naye. Anasema haendi kokote na Diamond Platnumz anajua hilo, ndio maana anajiachia bila wasiwasi. Yakaja akasema pia kwamba hata akiona hana neno. Anasema kwamba hawa si ni wale malaya tu wa barabarani. Yakaja akasema pia kwamba kwa nini siku zote mko against ZUCHU jamani? Anasema na wewe ni Team Zari, why are you explaining as if amewahi kupata na huyo Simba na bado anakaa hapo? Ana maana gani huyo?
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running